Leo tarehe 12 unapiga show hapa Club 71, lakini Mbosso leo yupo Mayotte. Nitaka kujua ili gap linasababishwa na kitu gani? Kuna gap fulani hivi hapo katikati kutoka kwenu na Mbosso. Ili gap linasababishwa na nini mzee?
Kutoka kwetu nani na nani?
Gap kati yenu nyinyi na Mbosso.
Yani linyoshe swali, yani gepu la aina gani, yani gepu la vipi yani?
Yaani tunaona kuna gap. Kwa mfano leo wewe uko 71 unapiga show ambayo uko na Enoch Bella, lakini leo Mbosso yupo Mayotte. Naona kama kuna gap fulani hivi. Hilo linasababishwa na nini?
Gepu Malomboso anafanya show Mayotte, anawaimbia binadamu kama wewe, lakini wako nje ya Tanzania. Mimi nafanya show hapa Dar es Salaam, huku wapi Tegeta, na kuimbia kama wewe binadamu. Tofauti nyinyi mko Tanzania, wale wako kule. Kwa hiyo ni utofauti tu wa mambo mengine. Kwa hiyo kikubwa si tunaangalia tu kwamba mimi nafanya show, nimekuja kufanya show hapa na nimepata watu wengi, nimejaza fresh. Na yeye anaenda kufanya Mayotte, namwombea Mungu apate watu wengi afanye fresh. Mimi kesho inawezekana nikaenda Mayotte pia nikafanya. Kwa hiyo hamna ubaya.
Kwenye kundi la Yamoto Band wewe ndio ulikuwa kidogo ambaye umewazidi umri wenzio. Na leo tunakuona uko na Enoch Bella, bonge moja la issue, lakini pia Enoch Bella juzi kati tumetoka kupiga show pamoja na Mbosso kwenye tamasha la Jama Fest. Nataka kujua kutoka kwako, hujawahi kupata muda wa kujaribu kutafuta mkafanya show yenu kama Yamoto Band kuwakumbusha Watanzania radha yenu, wewe kama brother?
Umeona sasa mwanangu? Mimi kama blaza kwenye Yamoto, lakini sisi tulikuwa tuna uongozi. Kiongozi wetu sisi alikuwa anaitwa Mkubwa Fella, ndo alikuwa mkurugenzi wetu. Alafu meneja wetu alikuwa anaitwa Chambuso. Kwa hiyo mpaka tumevunjika, hao ndo viongozi wetu mpaka leo bado viongozi. Mimi mpaka leo namheshimu Mkubwa Fella kama mkurugenzi, ndo kanisababisha Beka kuwa hapa. Namheshimu Chambuso kama meneja, ndo kasababisha Beka kuwa hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine tukihitaji kuvifanya kama hizo show unazungumzia za Yamoto, mimi siwezi kuziarrange. Labda ongee Mkubwa Fella, mkubwa akipiga simu kwangu, kwa Enoki, kwa Malomboso, kwa Slay, hakuna mtu anaweza kakataa. Akaandaa show labda Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, tutafanya tu wote. Ila mimi siwezi kuandaa. Saizi kila msanii yuko busy na harakati zake. Malomboso kwa Mayotte, Aslay si yuko Zanzibar, si yuko wapi, yuko Sumbawanga, mimi niko hapa na Enoki. Kwa hiyo unaona jinsi gani tuko busy, kila mtu na ratiba zake. Nikisema niandae programu hapa nitawachanganya wasanii wengine. Lakini mimi programu yangu nikiandaa naweza kuivunja kama napata appointment ya mkubwa, bwana nataka kwa perform siku fulani sehemu fulani. Naweza kuacha issue zangu nikaenda kwenye issue yake. Kwa hiyo mwenye uwezo huo wa kuandaa show ya kutuumbisha sisi wote Yamoto Band ni Mkubwa Fella au meneja Chambuso. Wengine hamna. Mimi mwenyewe siwezi kufanya kwa kitu. Lakini kama watakuwa free wote naweza katengeneza jambo langu nikaomba wote naweza tukafanya, lakini sasa hizi haiwezekani.
Hebu ongea na Watanzania, ongea na wana Dar es Salaam waliokuja kukupa support leo.
Mimi wa Tanzania nawapenda sana, ni watu ambao wanasupport sana muziki wetu wa Tanzania. Wanasupport sana wasanii wa Tanzania, hususan mimi wamenisupport sana. Yaani toka nimeanza kufanya kazi kama solo wamenisupport, lakini leo wamekuja kunisupport hapa Club 71 Tegeta. Kuna watu wametoka Dar es Salaam mzima. Yaani Dar es Salaam mzima nazungumzia Temeke, watu wamekuja hapa. Watu wametoka Sinza, wametoka Kinondoni, wametoka wapi, wengine Tegeta hii wamekuja kunisupport mimi hapa. Nawapenda sana na washukuru. Waendelee kusupport muziki wa Tanzania, sio kwangu tu, waendelee kusupport muziki wa wasanii wengine wote. Tunawapenda sana, tunaendelea kuwapa muziki mzuri fresh yani.